إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أيها الإسلام waja wa Allah tabaraka wa taala, katika khutba yetu ya leo biidhnillahi subhanahu wa taala tutaianza na maneno ya al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu taala, maneno ambayo aliyazungumza kuwasisitiza waja wa Allah tabaraka wa taala kulazimiana na jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah kulazimiana na tauhid. Katika kuelezea uzuri wa tauhid, Sheikh rahimahullahu ta'ala akatamka maneno yaliyomo katika Al-Qawl al-Mufid, akasema inna hasanata tauhid, hakika uzuri wa tauhid, inna hasanata tauhid adhima, hakika uzuri wa tauhid ni jambo kubwa sana. Tukaffiru al-khataya al-kabira, tauhid inafuta makosa makubwa makubwa, makosa ambayo mja amemkosea Mola wake subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu ya kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ile tauhidi aliyokuwa nayo inafuta makosa aliyoyatenda kumtendea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Akasema idha laqiya Allah wa huwa la yushriku bihi shay'a, na hilo ni pale ambapo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye mwanadamu si mwenye kumshirikisha Allah kwa jambo lolote. Mwanadamu ameishi katika dunia, ameyafanya makosa mbalimbali kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuwa mshirikina miongoni mwa washirikina. Kana la yushriku billahi ta'ala, hakuwa yeye mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa hamshirikishi Allah. Baada ya kufa kwake anakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ana madhambi, ana makosa mengine ni makosa makubwa makubwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kitendo chake cha kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, cha kutofanya shirki, basi.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe mja wake kwa sababu ya kutokuwa mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 48 katika surati An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi ya ushirikina. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi jambo la kushirikishwa pale mja wa Allah hali ya kuwa yeye ndiye amemuumba mja huyo, kisha akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, akawa yeye ni mshirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi dhambi hiyo, kama alivyosema hapa Allah ya kuwa yeye hasamehi dhambi ya shirki, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya hiyo kwa yule amtakaye. Kwa maana shirki hii ni dhambi, na ni dhambi ambayo daraja yake ni kubwa. Chini ya shirki ndiyo yanakuja madhambi mengine. Sasa mtu ikiwa hajafikia katika daraja hiyo ya kufanya dhambi ya shirki, akawa yeye ni mwenye kufanya madhambi mengine yaliyokuwa chini ya shirki, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe Allah subhanahu wa ta'ala dhambi zilizokuwa duna dhalik, yani duna shirki, dhambi zilizokuwa chini ya shirki. Kwa maana dhambi zingine zipo chini na shirki iko juu. Mtu ikiwa hajafanya shirki, amefanya madhambi mengine, basi Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe makosa yake hayo. Na yule ambaye atakutana na Allah akiwa yeye ni mwenye kufanya dhambi ya shirki, basi huyo hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Allah hasamehi dhambi ya shirki na anasamehe dhambi iliyokuwa chini ya shirki, lakini liman yasha, kwa mtakaye. Kwa maana mwanadamu asijiegemeze katika hili kwamba mimi si mwenye kufanya dhambi ya shirki, ninafanya makosa mengine lakini sifanyi shirki, simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Akaamini kwa kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake mengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha, na Allah anasamehe dhambi zilizokuwa chini ya shirki, lakini liman yasha, kwa amtakaye. Atakayemtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, na asiyemtaka hatomsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia katika sura Al-An'am aya 120, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakuja na mema basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa 10 mfano wake. Yule ambaye atakuja na mambo mema, alikuwa duniani hapa ni mwenye kufanya matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamlipa kwa kila tendo lake jema moja kwa 10 mfano wake. Hizi ni neema na ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma aliyokuwa nayo kwa waja wake. Kila jema moja atalipwa mja kwa 10 mfano wake, yani atazidishiwa jema lake hilo mara 10, atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tauhid yani jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada mbalimbali, watu wakawa si wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili lina fadhila zilizokuwa nyingi. Jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala lina fadhila zilizokuwa nyingi. Miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ama fadhila zinazopatikana katika kuacha shirki ni kuwa yukaffiru dhunuba al-kabira, jambo hilo ni lenye kupelekea kufutwa kwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Pale ambapo mwanadamu atakuwa si mwenye kumshirikisha Allah, miongoni mwa faida anazozipata katika kuacha kwake shirki Basi ni kusamehewa madhambi yaliyokuwa makubwa miongoni mwa madhambi aliyoyafanya hapa duniani. Lakini pia tauhid ni sababu fi dukhuli aljanna, ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia katika neema mbalimbali alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake wenye kumwogopa yeye. Hii ni sababu miongoni mwa sababu. Bali mtu atakapokuwa ni mwenye kuacha shirki, basi itakuwa tayari ana sababu ya yeye kupelekwa peponi, kuingia katika neema alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tauhid, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linaleta rahma na linaleta raha katika viwiliwili vyetu. Pia tauhid ni jambo ambalo linaleta utulivu katika viwiliwili vyetu. Mtu ambaye yeye si mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika ni mtu anayekuwa na utulivu tofauti na mtu mshirikina. Mshirikina anaweza akashughulishwa na jambo dogo kwa kudhania kwamba labda pengine watu wanamchezea kishirikina na mambo mengine kama hayo. Jambo dogo tu akaliona, basi linaweza likamshughulisha jambo hilo na likamgharimu katika wakati wake, lakini pia likamgharimu katika fedha, likamgharimu katika mali zake. Lakini pale ambapo mtu anakuwa ni mtu wa tauhidi, si mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ana tawakkul, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kushughulishwa na vitu kama hivi. Yale ambayo yanatokea, yeye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee mambo hayo, na mengine anayegemeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapata raha katika kiwiliwili chake na anapata utulivu katika kiwiliwili chake. Hizo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika kuwa na tauhidi. Lakini pia miongoni mwa faida kwamba tauhidi inamuokoa mtu kutokana na moto. Yunji minan nar, tauhid inamuokoa mtu kutokana na moto, kwa sababu yeye si mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeona kuwa shirki ndiyo dhambi kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi dhambi hiyo. Sasa mtu anapokuwa hayupo katika dhambi hii ya shirki, basi inakuwa ni sababu ya yeye kuokolewa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, pamoja na hayo ambayo tumeyazungumza ambayo yanapatikana katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la yajuzu al-intikalu alayhi wa tarku al-amal, haifai mtu akaegemeza katika jambo hilo kwamba mimi si mshirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe madhambi yangu. Wataraka al-amal, na akaacha kufanya matendo mbalimbali ambayo yuqarribuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo yanamkaribisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo si jambo lenye kufaa. Unatakiwa uwe ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia usiache kutenda matendo yaliyokuwa mema yatakayokukaribisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watauba, na pale utakapokuwa umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa ufanye tauba na uwe na istiqama katika dini, uwe na istiqama katika mwenendo wa sawasawa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajtinabi dhunub, na kujiepusha na madhambi mbalimbali. Uwe ni mtu wa tauhidi, lakini pia ushikamane na kujiepusha na madhambi mbalimbali. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tamassaku bitauhid, shikamaneni barabara na tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Watahiru aqidatakum, na safisheni itikadi zenu, minashirki, kutokamana na shirki. Zisafisheni itikadi zenu, safisheni mioyo yenu isiwe na shirki ndani yake, kwa sababu pia imekuja Ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la yanzur ila ajsadikum wala ila suwarikum, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii viwiliwili vyenu wala haangalii sura zenu, walakin yanzur ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nyoyo zenu. Hivyo basi ni jambo la muhimu mno mwanadamu kusafisha moyo wake pasipatikane ndani yake shirki, kwa sababu inakuwa ni jambo ambalo halipendezi Allah subhanahu wa ta'ala akaangalia moyo wako alafu akakuta ndani yake uchafu wa shirki. Kwa hiyo zisafisheni nyoyo zenu kutokana na shirki, shikamaneni na mwenendo wa sawasawa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, faya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, qala Ibrahim alayhi salam, alisema Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, wa huwa khalilullah. Alisema Nabii Ibrahim alayhi salam, nabii ambaye ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Alitamka maneno kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo ni dua. Alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnama. Khalilullah, yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama haitoshi yeye ni kipenzi cha Allah, lakini akamuomba Allah, wajnubni wa baniya, na niepushe mimi na kizazi changu, niepushe mimi na kizazi changu, mimi na wale watakaokuja baada yangu katika kizazi changu, an na'budu al-asnama, tuepushe na kuabudu masanamu. Bimaana tuepushe na shirki, tuepushe na kukushirikisha wewe, nifanye mimi nilazimiane na tauhidi, niwe ni mwenye kukupwekesha wewe. Hivyo hivyo wale watakaokuja baada yangu katika vizazi vyangu vifanye ni vyenye kukupwekesha wewe, vifanye ni vyenye kushikamana na tauhidi. Sasa huyu ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma'a dhalika yakhafu ala nafsihi wa dhurriyyatihi min ash-shirk, pamoja na hayo bado ni mwenye kuhofia juu ya nafsi yake na ni mwenye kuhofia juu ya vizazi vyake kutokana na jambo la shirki. Na kwa vile anavyoifahamu shirki na ubaya wa shirki, akaamua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe yeye, lakini pia aviepushe vizazi vyake wale watakaokuja baada yake kutokana na kuingia katika jambo la kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, taallamu tauhida, jifunzeni tauhid. Wengi katika Waislamu hawafahamu tauhid. Hum yusallun wa yasumun, wanaswali wanafunga, wayafaluna ma yafalun min at-ta'at, na wanafanya mengineyo wanayoyafanya katika mambo ya taa, wanajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin ma'a dhalika, lakini pamoja na hilo wao si wenye kufahamu tauhid. Taallamu tauhida ayuha nnasu ibadallah, jifunzeni tauhidi yenye watu waja wa Allah tabaraka wa taala. Waallimu ahlakum, na wafundisheni watu wenu, wafundisheni wake zenu, wafundisheni familia zenu, wa abnaakum, wafundisheni pia watoto wenu tauhidi, wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa usikum ayuha nnasu ibadallah an tahdharu min arriyai wassihri wadduai lighairi llah, na kuhusieni pia ndugu zangu katika imani kuchukua tahadhari kuhusiana na jambo la riaa.
Kujionyesha katika ibada kuhusiana na jambo la sihir, uchawi, ima uchawi huo kwa kufanya wewe mwenyewe ama kwa kumfuata yule anayefahamu ili akufanyie. Lakini pia wadua ili ghairi llah, kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi shida tulizokuwa nazo. Kwa hakika kila mwanadamu ana shida zake, lakini tujitahidi shida tulizokuwa nazo tuzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa qadirun ala kulli shay, yeye Allah ni muweza wa kila kitu. Kila lile ambalo wewe unaliona ni zito, basi lielekeze jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min almuwahhidin wa thabbitna ala at-tauhid hatta nalqak waghfir lana dhunubana warzuqna husna al-khatima. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah واغفر لنا والذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا واغفر لنا ولهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.